Unajua kitaa kina mambo mengi sana, lakini watu hawajaacha kuwafuatilia mastaa wao kwa sababu hao ndicho kiburudisho cha mioyo yao.
Be my chocolate, be my honey. Amaka, be my honey. Baby, I love you, no be lie. You make my heart go shake it, shake it.
Na najua unatamani sana kuongea chochote kuhusu star wako. Sasa usibanduke, usiondoke, utakuwa nami Binamu_99 ndani ya Kiduka Online TV hapa, ili uweze kujua jinsi gani watu wanafuatilia mastaa wao, lakini pia upate nafasi ya kubonga na star wako au kufikisha chochote kwa star wako.
Bwana, kama ujuavyo bana, Kiduka Online TV hatuchagui, hatubagui. Leo mtaani tena kwa wanangu wa bodaboda hapa, na leo nipo na mshikaji hapa bana. Mambo vipi bro?
Swali inakuwaje babu?
Fresh, naona mambo yanaenda.
Kama kawaida.
Vipi kazi?
Ah, nashukuru Mungu.
Mambo yanaenda.
Mambo ni good kabisa.
Bana, sasa leo katika Shabiki wa Star tumetimba hapa mtaani vile, na tunatamani kujua mastaa wako mbalimbali ambao unajua watu kuna vitu vingi wanavifanya, pia watu wanavi appreciate mtaani. Sasa bro, wewe star wako ni nani?
Bwana, mi star wangu nayemkubali ni mshikaji anaitwa Dizasta Vina.
Dizasta Vina. Kipi kimekufanya mkubali mshikaji?
Ah, mshikaji nakubali sana mashairi yake kwa sababu ni mwandishi wa hip hop. Najua.
Ni mwandishi wa hip hop.
Nyimbo za hip hop.
Bana, mshikaji anamkubali Dizasta mwamba wa hip hop. Sasa tutaelewa nini kinamfanya mkubali mshikaji. Bwana, ngoma ipi ya Dizasta ambayo inakufanya yani umkubali mshikaji na ukaona ni awe ni star wako hapa Bongo Bongo?
Bwana, mi kuna ngoma ya mshikaji naikubali hapa inaitwa Shahidi ya Dizasta.
Shahidi ya Dizasta. Bana, ni Shahidi ya Dizasta ambayo mshikaji kaichagua. Sasa mimi nakwambia hebu tumpe nafasi mshikaji apate kupita na mistari kadhaa hivi ya Shahidi ya kwake Dizasta. Wewe usiondoke, hata mtaani kuna kipaji pia. Bana bro, hebu tupe ladha kidogo.
Ah, ile ngoma ya Shahidi japo mistari yani sijaimeza babu. Mistari sijaimeza lakini kwa jinsi uandishi mule alivyokuwa ametembea nayo, ametembea kwenye ushahidi mule kuna ile ngoma ni kama anakuwa anatoa maudhui fulani kwamba Shahidi anatoa, ilikuwa kuna ajali ya meli imetokea, umeona?
Haujaimeza.
Kwa ile ajali ya meli kwa mule jamaa alivyozungumzia ajali ya meli ni kama Tanzania vile, umeona?
Oh, ajali ya meli kwa hiyo, ila yeye meli kaifanya kama ni Tanzania fulani.
Meli kama Tanzania, umeona? Afu sasa ile meli kuna namna fulani, kuna mambo yalikuwa yanatokea, mazoruba nini, anaenda kuambia mule wale waongoza meli vile kwamba bwana, kuna shida imetokea huku, umeona? Lakini watu wakawa wanamchukulia kama mshikaji anachekesha tu, umeona? Na mule kulikuwa kuna wasomi nini, anawaambia jamani, kuna sehemu meli imepata shida, kuna sehemu inatakiwa tuisolve, lakini watu wakawa hawaelewi, umeona mwamba?
Mwamba anamkubali sana hapa, yani mwamba anamuelewa kwa sababu anasema ile meli ni kama Tanzania. Sasa wewe utajuaje? Yani unajuaje kama yeye kajua ile meli ni Tanzania? Atatuambia hapa. Kwa nini hiyo meli kwa mara ya kwanza umefikiria kwamba ni Tanzania?
Ah, ile meli nilifikiria kama Tanzania kwa sababu mule aliongelea mambo mbalimbali, umeona? Kwa sababu akazungumzia kwamba ile meli mpaka kupelekea kuzama, umeona? Kwamba watu walikuwa wanaelezwa kwa sababu gani? Yaani nadhani mtu angepata idea vizuri kama ile ngoma angekaa kaisikiliza.
Kama ikaisikiliza. Sasa mimi bana nakupa chance moja hapa, au sio? Si unapenda kutumia chance?
Yeah.
Unapenda kutumia chance?
Yeah.
Mwamba anapenda kutumia chance. Sasa mimi nampa chance moja hapa. Hebu tupitie angalau mstari mmoja hivyo hiyo ngoma ya Dizasta.
Ngoma hiyo hapo. Bwana brother, mimi nakupa huu mstari, ni kipande kifupi ila kina maana. Alisema niliowahoji kuhusu ubovu wa meli, wengi walijua lakini walisema yao wahusu. Umeona? Kwa huu mstari mimi nilimuelewaje? Kwamba wengi wanajua kwamba wapi tunakosea katika nchi yetu, viongozi nini, umeona? Na wengi ukiwauliza wengi wanajua, lakini ukiwaambia wengi wanakwambia hayawahusu.
Hayawahusu. Mshikaji katisha kinoma noma, yani ile mbaya kabisa. Sasa bana, mimi siwezi nikamwacha hivi hivi, lazima nimpe ofa moja hapa, atoe neno moja lolote kwa shabiki yake, yani kwa nani? Kwa star yake, yani kwa star yake Dizasta Mwamba. E bwana, kwa mfano unakutana mara ya kwanza pap Dizasta huyo hapa, unamwambia nini?
Bwana, mimi lazima nimpe tu maua yake na muappreciate kazi yake, kazi zake anazofanya. Jamaa anafanya vizuri na azidi kukaza. Mistari yake wengi tunaisikiliza, japokuwa media nyingi hawampi promo jamaa anaostahiki, lakini washikaji tunampa shavu.
Hapa yani kutoka hapa mpaka kufika pale kitaani kwake, yani Kiduka Online TV pale kwenye ofisi zetu natumia bodaboda ya mshikaji au tunipeleka?
Ah, twenzao mwanangu.
Bei vipi?
Base kama unavyojua, buku popote.
Buku popote. Basi umetisha kinoma noma.
Haina noma.
Pamoja.
Kichwa kina vitu vingi, ila imani sikupendi, sitabiliki, siambiliki, ila.
Mambo vipi bro?
Da, ni gudi mwanangu.
Unaitwa nani?
Ludo Chris.
Kibongo bongo star wako, yani mtu ambaye unamu appreciate anafanya kazi bora, yani kazi safi ambazo zinakuvutia ni nani?
Da, mimi mwanangu namkubali sana mwanangu mmoja kutoka Arachuga hapo anaitwa Lord Eyes King Easy, mzee wa mapito.
Lord Eyes King Easy, mzee wa mapito. E bwana, ni mambo ambaye anamkubali mshikaji hapa. Kipi kimekufanya mkubali mwamba?
Da, yule mwanangu ni mwanaharakati sana, afu ni mtu mmoja ambaye atoki kwenye misingi ya hip hop, yani mtu mmoja anachana sana, akiamua kufanya. Sema mshikaji wangu alipotea hapo katikati kwenye madawa nini, sema sasa hivi naona amerudi kwenye game. Ila yule jamaa nampa respect sana, maana ni bonge moja la
Hip hop ndiyo ambayo imetawala hapa kwa mshikaji, yani hip hop anaikubali sana. E bwana, ni mstari upi ambao umekufanya labda ngoma ipi ambayo imekufanya mambo mkubali?
Ba, mimi namkubali sana Lord Eyes kwenye ngoma yake moja ya Mapito. Maana ile ngoma ya Mapito ameongea sana ni vitu vya uhalisia yani.
Hebu mcheki mshikaji. Umemwona?
Nimemwona mwanangu ule kashaini kinoma ni.
Anakuzingua au vipi?
Ah, hamna lolote.
Anakuweza wewe?
Bisho huyo.
Anakuweza?
Yo bisho.
Anakuweza?
Aliezi.
Unajua mwamba hapa si tupo, yani nilivyokuja hapa kuna miamba nimesikia inajua kuimba sana hapa mtaani ile. Sasa vipi unaweza ukashindana nao?
Ah, walete hapa kati, mimi mwenyewe mkali wa hizi kazi mbona?
Kwa hiyo watachomoka kweli?
Hawezi kuchomoka. Mimi ndo mkali, mimi ndo baba la baba.
Hawachomoki. Onyesha kidogo.
Naona mama nalia na mimi ndo namcharazia. Mama aliniambia alitegemea kwamba atakuja kumsaidia. Nilitakiwa nimekufa right now, lakini wapi? Waganga atakushusha, Mungu ananipaisha. Niko hai kwa sababu so
Oya oya oya, mshikaji noma sana, katisha yani katisha mshikaji. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja bana. Sasa bro, vipi umeshaoa?
sijaoa mwanangu, yani hapa mwenyewe natafuta mchumba yani.
Haujaoa?
Yaani sio mchumba ni hata mwanamke nikipata mimi niweke ndani kabisa, nishachoka maisha ya kibachela yani.
Sasa mimi nikuitie mwanangu pisi moja hivi hapa. Si kubonga na pisi nini unyama?
Unyamwezi mwingi yani.
Yaani nikikutia uniangushi.
Sikuangushi.
Hebu neno la kwanza ambalo akifika hapa utamwambia neno lipi yani?
Kwanza nitaanza na salamu.
Salamu.
Ya. Salamu kitu cha kwanza. Si unajua sisi wa Tanzania
We, njoo. Njoo. Eh bwana, unamuonaje?
Da, kama vile uliniona mwanangu kwenye nafsi yangu yani.
Au sio?
Poa, vipi sister?
Hey.
Habari yako? Da, mwasee wewe mwanamke, kuna vesi fulani hivi nilikuwa nimezipangilia hivi. Hello mrembo, mambo vipi? Da, hivi ndo Aisha au?
Ah, kwa nakumbuka mistari ya. Basi mimi acha nikuachie chance mwanangu.
Nilikuwa na ndio.
Hebu ruka naye asije akakasirika. Si unajua wenyewe mambo mengi ya.
Alo, mambo vipi Swaiba? Mambo vipi? Ndo Aisha au nimekufananisha? Ni kwa mara ya kwanza ndo tumekutana hapa, lakini sasa mimi kuvutiwa sana na wewe kutokana na nini? Kuna mtu mmoja, kuna mwanamke mmoja ex wangu kipindi hicho, kipindi nasoma, umefanana naye kinoma.
Mshikaji katisha ile mbaya, sio mbaya. Hii ni Kiduka Online TV, nami ni binamu _99 bana. Wote tembelee mjini YouTube utaendelea kupata mzigo kama huu na mambo kama haya bana, usiondoke.
Wakisema maneno ni bure, maana nyani alionage kundule, wanachotaka tuachane uzurure.
Safi.
Zima. Mambo vipi?
Safi.
Mambo bana, ongeleni sana, naona mnatoka kama pande za shule.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Epi.
Unasoma shule gani?
Kionza.
Kionza Secondary School.
Yes.
Bana, hongera sana. Sasa bana, kwenye nchi yetu kuna mastaa mbalimbali yani. Wewe unamkubali star yupi?
Jay Melody.
Jay Melody. Ah! Kipi kimekufanya mkubali Jay Melody?
Nyimbo yake ya Sawa.
Sawa. Bana, nyimbo ya Sawa ndio imemfanya hapa dada yetu star wa baadaye amkubali Jay Melody bana. Unaweza katuimbia angalau kidogo mstari wa Jay Melody hivi? Tuimbie kidogo tu basi, kidogo tu mstari wa Jay Melody, eh?
Mapenzi tu.
Hebu subiri kwanza, muangalie yule. Hebu muangalie yule, umemwona yule? Umemwona?
Eh.
Haya hivi.
Mapenzi tu. Nimepagawa mjini. Ye kila mara ananifanya silali, namuwaza yeye tu. Anaiweka roho yangu juu.
Bana ametisha kinoma noma sana, anaiweka roho yake juu. Ni Jay Melody mwamba hapo. Umekutana na Jay Melody kwa mara ya kwanza, unamwambia nini?
Hamna.
Unamwambia nini?
Hamna, nitampa tu sifa yake. Kwa nyimbo.
Utampa sifa yake. Zipi hizo?
Anajua.
Anajua.